Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Licha ya uwepo wa giza na misukosuko kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani, umoja huo wa Ulaya EU unadai kwamba bado kuna mawasiliano na kuna urafiki kati ya Marekani na nchi za Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, kupitia taarifa iliyotolewa na Kaja Kallas, amesema kwamba Marekani na EU bado ni marafiki, akisisitiza kwamba hivi sasa inamaanisha kufanya kazi kwa karibu na utawala mpya wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwa pamoja, nchi za Marekani na EU zimepeleka silaha na misaada kwa Ukraine kwa miaka mitatu. Lakini katika wiki chache za kwanza madarakani, Trump hajapoteza muda katika kushutumu Umoja wa Ulaya juu ya matumizi ya biashara na ulinzi. Pia alishutumu Umoja wa Ulaya kwa kutangaza nia ya kutoa eneo linalojitawala la Denmark la Greenland. Hili bado limekuwa ni changamoto kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Lakini wakati wote Umoja wa Ulaya haujatoa neno juu ya namna gani wataweza kudhibiti hilo. Kwa mujibu wa Kaja Kallas, anadai kwamba sisi bado ni marafiki, sisi bado ni washirika. Kallas alisema kuhusu uhusiano wa Umoja wa Ulaya, wao ni washirika wetu wakubwa katika masuala ya uchumi, lakini katika suala la usalama pia. Nilikuwa na simu nzuri sana na waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio wiki hii. Tulikuwa tukienda sehemu mbalimbali za dunia ambapo tunashirikiana na pia kuona ni wapi tunaweza kufanya zaidi, alisema. Kwa hivyo nina maoni chanya kuwa tuna uhusiano mzuri. Lakini vipi kuhusu Greenland? Anasema ni wazi kwamba Marekani ni sehemu ya mikataba ya kimataifa. Mikataba ya kimataifa ambayo inasema kwamba unapaswa kuheshimu uadilifu wa eneo na sina shaka watafanya hivyo, Kallas alisema. Aidha, aliulizwa na waandishi wa habari kama Umoja wa Ulaya unaweza kufikiria kuweka askari huko, ambapo alisema kuwa hakuna majadiliano yoyote ambayo yamefanyika kuhusu suala hilo. Ni wazi hujuma zinaongezeka barani Ulaya, Kallas aliwaambia waandishi wa habari, hasa alipoulizwa kuhusu msururu wa mashambulizi yanayoshukiwa kuwa mseto, mashambulizi ya hivi punde zaidi yakihusisha nyaya za bahari kuu katika eneo la kiuchumi la Uswidi la Baltic. Anasema hatupaswi kuona matukio haya kwa kutengwa, lakini kama sehemu ya picha kubwa zaidi, na kuelewa kwamba Urusi ina nia ya Ulaya na usanifu wa usalama wa Ulaya ambayo haijabadilika, Kallas alisema katika mahojiano maalum na shirika la habari la DW, lakini wakati akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Brussels, na ni katika wakati ambapo waandishi walikuwa wakimhoji juu ya uhusiano wa Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani ya Rais Donald Trump. Lakini kimsingi mataifa mbalimbali ya Umoja wa Ulaya ikiwemo Sweden yenyewe imekuwa na wasiwasi juu ya kutekwa kwa kisiwa hicho, lakini moja kati ya mambo ambayo Sweden inalalamika ni kuona NATO ambayo ipo kimya, lakini ikiuona EU ikiwa kimya juu ya kauli iliyotolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Basi mtazamaji, bila shaka nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Endelea kuwa nasi wakati wote.